Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Bwana Raila Amolo Odinga hapo siku ya kesho watakuwa wanaelekea moja kwa moja hadi kule Bondo, sehemu za Siaya County, ambako watakuwa wanafanya maombi ili kuwaomboleza wale ambao waliweza kuumizwa au kuaga dunia wakati chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na huu mkutano utakuwa unafanyika kule Jaramogi Oginga Park ambako ni nyumbani kwake Bwana Raila Amolo Odinga. Na sasa kinara wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga anaendelea kusisitiza ya kwamba watafuatilia ile kesi ambayo waliipeleka kule ICC kumshtaki Japheth Koome ambaye ni Inspector General wa polisi hapa nchini Kenya, kwa sababu ni yeye aliweza kuhusika kwa zile vifo za wale waandamanaji na hata wengine kujeruhiwa vibaya sana kwenye hayo maandamano. Na mtazamaji wa Kenya 54 News, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.